Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mimi naitwa Lilian Wasira. Lilian Wasira kitaaluma ni mwanasheria, lakini pia ni mfanyabiashara, ni mmiliki wa shule za Queens Academy, Queens English Medium Schools zilizoko Airport Dar es Salaam, lakini pia ni mwanaharakati wa jinsia na maendeleo, ni director wa Citizen Foundation for Advancement of Tanzanian Society. Nimekuwa nikisaidia sana wanawake kupitia Citizen Foundation. Najua nyinyi ni wafuatiliaji sana wa mambo yanayoendelea kwenye jamii. Mara ya mwisho tumetoa misaada magodoro 50 hospitali ya serikali ya Temeke, na vile vile kina mama nimetoa sana mikopo isiyo na riba wilaya 10 sasa za mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, almost 100 millions. Tumefanya mambo mengi kwa ajili ya kina mama, na mpaka sasa hivi nasomesha watoto yatima 30, watoto yatima na wale wanaoishi kwenye mazingira hatarishi. Kwa hiyo yote haya ninaeleza ili ikuelezee kwamba harakati ninazozisema ni za aina gani. Lakini pia mimi ni mwanamke mwenye vipaji vingi. Kwa hiyo ni mwimbaji, ni mwigizaji, sijui leo itajulikana. Lakini pia ni mhamasishaji, ni MC. Ila sasa katika hivi vipaji, kipaji ambacho nimekitendea haki so far ni kuimba. Nakumbuka nilianza kuimba nikiwa binti mdogo, nikiwa nasoma kwenye shule za sekondari, lakini I wasn't serious. Sikuwa serious na uimbaji. Nilikuwa naimba kwenye matukio. Mpaka kuwa kuna sababu ya mimi kuimba, labda mashindano au vipi. Nishai kushiriki mashindano St. Gaspar Belton wakati nasoma St. Gaspar, na nilisababisha shule ikashinda, kwa maana ya ile group langu likapata kombe, na mimi ndo nilikuwa na lead, na mimi ndo nilitunga wimbo. Kwa hiyo baada ya hapo ndio nikajua kwamba naweza nikawa na impact kwenye mziki, kwenye kuimba, kwa maana ya kutunga na kuimba. Kwa hiyo baada ya hapo, kutokana na harakati zangu za kupenda wanawake, nilipofikiria sasa kuwa serious kuimba, nikawaza nianzishe bendi. Nianzishe bendi. Sisi watu wa rohoni tunasema kimtokacho mtu ndicho kilichoujaza moyo wake. Sasa mimi kilichokuwa kimejaa moyoni mwangu ni wanawake. Ndio maana NGO ilikuwa inasaidia wanawake. Lakini pia nilimelelewa, nilikuwa karibu sana na mama yangu kuliko baba yangu, ingawa wote wako hai na wote wamenilea. Sasa kwa sababu hiyo, ile passion yangu ya kupenda kusaidia wanawake ikanipelekea hata kwenye kuimba nione basi nikaona niimbe na kina mama. Kwa hiyo nikaanzisha bendi. Sio hivyo tu, ila pia mimi naamini sana bendi ina ladha tofauti na mwimbaji binafsi, yani mwimbaji mmoja. Kwa hiyo napenda sana performance ya band, that's why nikaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo nikaanzisha Wanawake Bendi na nikapata usajili BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania. Na baada ya kuanzisha Wanawake Bendi tukawa tuna perform sehemu mbalimbali. Baadaye nikapata revelation. Nafikiri hiyo ndio sababu ya nyinyi kunisikiliza leo hapa. Kwa nimelala siku moja nikapata mafunuo, anaitwa mafunuo. Nikapata mafunuo kwamba niliona mtu amekuja kunichukua, ingawa sura sikuiona, akanipeleka sehemu ambayo ni kama shimo kubwa. Nikaona watu wanatoka kwenye shimo, lakini shimo lenyewe ni kinywa cha mwanadamu. Baada ya kuona hivyo nikamuuliza nini maana yake na wewe ni nani? Kwa sababu hicho kitu hakijawahi kunitokea. Akaniambia kwamba ukiona watu wanatoka mashimoni, ukiona kuzimu yatikiswa kama maji, ukiwaona wafalme wanapiga magoti kwa Mungu, ujue saa imetimia, ufufuo umekaribia. Wakati ananiambia hivyo, alikuwa ananyosha mkono kwa watu wamepiga magoti kwenye msalaba, akiwa anamaanisha ndio wafalme wanapiga magoti kwa Mungu. Baada ya kuona hicho kitu, nika namuuliza, ananirudia yale yale maneno. Nikarudi nikajikuta nimestuka kwenye kitanda. Baada ya kustuka kwenye kitanda nikajiuliza nini maana yake maono haya? Sio ni maono, sio mafunuo. Mafunuo tuseme, maana maono unakuwa hujalala. Baada ya kuona hicho kitu nikamuita msichana wangu wa kazi, nikamuelezea ili nimfundishe yale maneno yasinitoke. Kwa hiyo nikaa namfundisha, namwambia rudia rudia rudia. Huo ndio ulikuwa wimbo wa kwanza wa Wanawake Bendi. Baada ya kuwa nimemfundisha yule binti, katengeneza na melody, nikatoka pale nimeona nimebeba kitu kikubwa sana, kwa sababu mimi Mungu sio kwamba namjua, sasa kumuona mahali.
Lakini najua yupo. Kwa baada ya kuwa nimepatwa na nimetokewa na hicho kitu, mimi akili kaniambia huyu ni Mungu, sababu anayengeweza kuongelea ufufuo umekaribia, watu wanatoka kwenye kinywa wanatapikwa, ni Mungu. Kwa hiyo nikatoka nikawaita, kaita timu yangu ambayo nilikuwa sasa nafanya nao performance kwenye tafrija mbalimbali, kwenye matukio hivyo. Tulikuwa hatujawahi kurekodi. Kwa nikamwambia jamani, wanawake bendi bwana, mimi nimetokewa na hivi na hivi. Kwa nikawafundisha huo wimbo tukauita Saa Imetimia, sikuutunga. Baada ya kuwa nimewafundisha tukaingia studio kwa Kameta tukarekodi. That was our first song. Nyimbo nyingine nilikaa tu nikatunga mimi mwenyewe kama Majina ya Mungu, Hakuna Kumiliki Bila Vita, Wanawake Kanyaga Twende, Adonai, Mungu Unaijibu kwa Moto. Yes. Nafikiri nimezitaja zote, na Give Him Glory wa Kiingereza. Kwa baada ya kutunga hizo nyimbo tukaingia tena studio na team Wanawake Band tukarekodi, tukatoa audio CD. Baada ya kutoa audio CD, ikawa inafuatia sasa hatua ya kutoa video album ili tuweze kwenda mbele tufanye uzinduzi. Kwa tumeshajiandaa kabisa kufanya uzinduzi Mlimani City. Lakini sasa tukapata pigo kidogo, manager wa Wanawake Band akafariki kwa ajali. Hiyo ikatupelekea sisi kustuck. Nilikuwa tunafanya vitu vingi sana, lakini sasa unajua manager akiondoka vitu vingi vinasimama. Na hata zile codes za accounts ambazo tulikuwa tunatumia hatuna, yeye ndio alikuwa nazo. Kwa hiyo tukajikuta tumestuck. Mungu saidia, hiyo challenge au niseme hiyo changamoto ikanifanya mimi nipate mawazo mapya. Nikasema ngoja nianzishe kampuni Lilian Entertainment Company ambayo itakuja sasa, hakutakuwa na ile sijui manager kafa au manager sijui kafanya nini mara sijui mmestack. Hapana, kutakuwa na management ya watu zaidi ya wawili, watu watatu, alafu italeta ufumbuzi kwa watu wengine wa Tanzania ambao wana vipaji kama mimi. Mimi ni mwanasheria, ningeweza kuendelea kukaa mahakamani au ningeweza kuendelea kufanya sheria kusaidia, maana nilikuwa nafanya legal aid, nasaidia wanawake wanaonyanyaswa kijinsia na mambo kama hayo. Ningeweza kubaki kule bila kuamini kama nina vipaji, lakini vipaji vyangu vimeendelea kujulikana siku zinavyozidi kwenda. Ina maana kuna watu ambao wana vipawa lakini hawapati fursa ya kuvionyesha ili vipaji vyao vikawasaidia au vikasaidia watu wengine. Kwa hiyo nikafikiria pia nikianzisha kitu kama Lilian Entertainment moja kwa moja nitaweza kuwafikia Watanzania wenye vipaji, waigizaji, waimbaji ambao wanaweza wakaja wakaonyesha vitu walivyonavyo ndani. Kuna watu wana vitu vingi. Ndio maana kuna ule msemo unaosema kwamba kama kuna sehemu ambayo ina utajiri mwingi ni makaburini. Kuna watu wanafariki, wanakufa na vipawa walivyokuwa wamepewa, zawadi walizopewa na Mungu. Lakini kupitia kitu kama hiki basi nitaweza kusaidia. Nilianza na kusaidia wanawake kupitia NGO, lakini kupitia hii kampuni basi nitawasaidia wale wenye vipaji ambao hela hana lakini ana kipawa ambacho kinaweza kikamuingizia pesa, kikaingizia taifa hela na pia sifa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio nikafikia hatua hiyo, na sasa hivi tuko kwenye mchakato huo, na ndio maana leo mko hapa. Kikubwa, kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa ajili ya kutafuta sasa, kwa sababu nimesema baada ya kuwa nimefikiria kupata Lilian Entertainment Company na tukaanza huo mchakato wa kuwa na hii kampuni, nikawaza mbali zaidi kwamba hii revelation niliyoiona ya Saa Imetimia, ya wimbo huu wa Saa Imetimia, niitendee haki. Niitendee haki kwa kutoa movie. Movie ya Saa Imetimia. Kwa sababu mimi niliona kama movie, kwa nini nisitoe movie? Kwa nini nilichokiona nisikiweke kwenye uhalisia? Kwa nilivyowaza movie, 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 nikasema aha, sasa nitaita baadhi ya magwiji wa filamu watakuja, nitaita vijana ambao wana vipaji wanapenda kushiriki ili wawe sehemu ya Saa Imetimia, sehemu ya hii revelation niliyoiona. Alafu wao watawasikiliza, na wakishawasikiliza watasema huyu ataingia, huyu sio kwamba ana kipaji ila amependa tu kuja kutusupport. Kwa hiyo wataalamu wetu leo wako hapa, nitawatambulisha, ambao wamekuja kuniunga mkono. Wao wameisikia Wanawake Band, wamesikia Saa Imetimia kama audio album ambayo tumekwisha itoa, na pia wamesikia tunafanya video album na tunatarajia kuzindua mwezi wa 6 mwishoni. Lakini pia wakasikia kuna movie inakuja inaitwa Saa Imetimia, ambayo tungependa uzinduzi wa video album ya Saa Imetimia uende sambamba na movie yake ya Saa Imetimia. Kwa baada ya kupokea mwaliko wangu wakasema lazima wafike. Kwanza wana support. Ni supportive, yani ni watu ambao ni supportive.
Ukisikia kitu kama hiki cha kijamii afu ukatokea mbele, yani ukaenda mbele, ukaacha mambo yako. Ni watu wakubwa, ni watu wakubwa sana. Wana mambo mengi, lakini wakasema hapana, tuna uwezo wa kutoa mchango wetu, basi tutafika, tutatoa mchango wetu. Kwa hiyo nawashukuru sana wameweza kufika hapa. Hao wote mnaowaona hapa ni wasanii wakubwa. Nikianzia pale au wanasema ladies first. Nianze na wanawake, ladies first. Na hii ni wanawake bendi. Okay, ngoja nianze na wanawake. Huyu anaitwa Madam Susan Mndasha, ni amevaa, mnaona wanawake bendi, na maana na yeye ni mwimbaji kwenye bendi ya wanawake. Wengine waimbaji wengine mtawaona kwa sababu bendi ina watu 10, lakini yeye ni msanii ndio maana yuko hapa, na yeye atapata nafasi ya kuwa judge leo. Atapata nafasi ya kuwasikiliza wale vijana ambao wamejitokeza, wengi wako hapo nje, mtawaona, mtawahoji. Atawasikiliza na yeye atasema maoni yake kwamba huyu atafaa wapi. Manake hii ni movie ambayo tayari script imeshaandaliwa na wameshaiona, wanajua tunahitaji watu wangapi na wa aina gani. Kwa hiyo kupitia hawa majaji sasa ndio tutajua nani atacheza wapi, nani atacheza wapi, ili kuanzia Jumatatu tuingie location. Lakini nikija hapa nafikiri yani hapa sura inafahamika sana. Huyu anaitwa Shamsa Ford. Gwiji la filamu Tanzania. Kwa kweli hamna asiyemjua Shamsa. Kwa hiyo nisimueleze kwa maneno mengi nisije nikakosea. Shamsa Ford amekuwa very supportive kwangu, namshukuru sana. Ameweza kufika hapa, alikuwa na mambo mengi lakini akasema hapana Lilian, lazima nitakuja nije niwaone wanawake band, nije niwaone vijana wanaotaka kuact kwenye hii filamu ya Saa Imetimia. Natumaini na yeye atakuwepo humo kwenye filamu. Hatoniangusha. Kwa hiyo anaitwa Shamsa Ford, mtazungumza naye. Anayefuatia hapa ni mama la wamama, kubwa lao. Mimi namuitaga kubwa lao. Sina haja ya kusema kwa nini kubwa lao, nyinyi mnajua kwa nini ni kubwa lao. Ni mtaalamu na ni mpambe kwenye hii filamu, kwenye industry ya filamu Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu ameshazunguka sana nje ya Tanzania kufanya kazi kama hizi. Kwa hiyo amefika mbali sana na kipaji chake kimemfanya amekuwa maarufu sana, na leo yuko hapa kama mama yetu, kaja kutujenga, kaja kutuambia nini tufanye, na sisi tupo kwa ajili ya kumsikiliza. Unapoanza kitu kikubwa kama hiki, usiende kichwa kichwa, nenda kwa wakubwa zako uwasikilize. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kusikiliza mama. Karibu sana. Lakini pale ninaye mwalimu wangu, lakini pia ni msanii. Huyo ni mwalimu wangu, amenilea, amenisaidia mpaka kufikia hapa nilipofikia. Mpaka leo ni msanii, ameweza kunifanya nimejua nina vipawa. Yeye ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ninamshukuru sana naye kwa kufika. Ni msanii mkubwa, mwana mapinduzi, na alianza na yeye alikuwa ni mwimbaji, lakini naye akaingia kwenye industry hii ya filamu. Kwa hiyo naye ni gwiji na anaweza kuwa jaji wa ajabu, na mtaona na
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.